Simanzi pamoja na vilio vikiwa vimetawala katika nyumba ya marehemu Abubakari Sudi aliyekuwa na umri wa miaka 41, ambapo yeye pamoja na mkewe Suzi Abubakari aliyekuwa na umri wa miaka 36 na watoto wao wawili Zamrat aliyekuwa na umri wa miaka 4 pamoja na Mariam aliyekuwa na umri wa miaka 7 walifariki dunia kwa ajali ya moto majira ya usiku. Baadhi ya majirani walioshiriki kujaribu kuyaokoa maisha ya marehemu hao katika kijiji hicho cha Murukukumbo, kata ya Kabanga wilayani Ngara, wanaelezea jinsi hali ilivyokuwa.
Kwa sababu geti lilikuwa limefungwa la nje, kwanza process za kuweza kubomoa upande wa nyuma, kuangalia kama tunaweza tukaokoa, tukabomoa. Bahati mbaya tukawa hatuna nyenzo za kutumia pale, tukawa tunatumia mawe na miti. Baadaye tukafanikiwa kubomoa upande wa bafuni, tukamkuta mwanamke ameshaanguka chini, tukamvuta tukamtoa nje. Baadaye tukabomoa tena upande wa pili ambapo ilikuwa ni chumbani, tukafanikiwa kubomoa pale upande wa nyuma, tukamkuta mume wake ambaye anaitwa Habuba na watoto wawili wakiwa wamelala chini tayari.
Kamanda wa polisi wa mkoa wa Kagera Revocatus Malimi amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba uchunguzi wa chanzo cha moto uliosababisha vifo hivyo bado unaendelea.
Bado chanzo cha halisi cha ajali hii hakijafahamika. Tunaendelea na uchunguzi, na hii ni kutokana na sababu kwamba usiku wa kuamkia tukio hili na mji wa Kabanga wote ulikuwa gizani na umeme ulikuwa umekatika. Kwa hiyo, na kwa sababu mashuhuda ambao wangeweza kutupa ushahidi ni marehemu, na wakati hata mke wa mwenye nyumba anajaribu kuokolewa naye alikuwa katika hali ya mahututi, hakuweza kuongea chochote. Kwa ilikuwa ni vigumu kupata maelezo ya chanzo hasa.
Aidha, Kamanda Malimi amesema mtoto marehemu mwenye umri wa miaka 5 Ashraf Abubakari ndiye majeruhi pekee katika ajali hiyo ya moto na kwamba anaendelea na matibabu katika hospitali ya Murugwanza wilayani Ngara.